Kisofa.
Sheikh Abdulrazak Salum, assalamu alaikum.
Mubarak. Wa alaikum salam.
Siku hizi mjini unakuwa unaenda kama Davis au unakuwa unaendaje?
Ala. Siku hizi ni Davis bwana.
Ni Davis Zela Mkonyezo.
Bwana mzee la ulala.
Hey, vinafanya vizuri, hongera
Oh my. Asante sana.
Sheikh Abdulrazak. Mimi ni furaha yangu kuwa na wewe hapa.
Okay.
Nimekuwa nikikufuatilia kwenye raha za Uswahilini na kabla ya raha za Uswahilini nimekuwa nafurahia kile ambacho huwa unakizungumza.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi naweza nikasema kinywa chako kimebarikiwa Shekhe.
Nashukuru sana.
Karibu sana kwenye Kisofa.
I'm proud to be here.
Na haikuwa rahisi. Nilifikiri nikikucheki kwamba vipi utanekea milongo milongo mirefu bwana natibai natibai, lakini nimekucheki yani ghafla tu bwana tuue.
Si familia.
Yani tuue tuchape yani.
Familia.
Abdulrazak, nataka tuanzie kwenye umaarufu ulionao. Ulishawahi hata kukaa siku moja ukajutia umaarufu ulionao ukaona hapa tulipofika?
Inategemea na scenario, yani kwenye baadhi ya matukio. Mfano, umaarufu unaujutia kwenye kunichukulia privacy yangu. Sawa?
Ndio.
Kuna vitu saizi mimi siwezi kufanya. Kuna baadhi ya mitaa mimi siwezi kwenda. You understand? Kuna baadhi ya watu siwezi kumingo nao. Mfano zamani ingekuwa ni rahisi mimi kukaa na Zuhura, kukaa na Juma, kukaa na Beatrice kokote pale. Nikafanya naye chochote kile. Katika hali tu kirafiki. Sasa hivi ni ngumu. Kwa sababu kuna namna itatengenezwa. Kuna namna utachafua hali za hewa za watu. Lakini kumbe wewe tu ni rafiki yako, you understand? Au kuna baadhi ya mitaa utakwenda, unatamani ukale miguu ya kuku, ile miogo fulani kule Uswahilini kwetu kule ndani. Ngumu. Kuna namna inakuwa inaleta kidogo vitu vingi. Kwa hiyo katika engo hiyo ya kunichukulia privacy yangu, kuna namna sijutii, lakini kuna namna inaniwekea ukakasi, yani kwamba okay, my privacy is now gone, in which natamani kuwa na privacy yangu kila wakati. So yeah.
Mimi kwangu ni ngumu sana kuongeza rafiki. Yaani mimi rafiki zangu ambao niko nao kwa muda mrefu ndio hao hao. Naelewa, na siku hizi huwa nasema mimi marafiki zangu wengi nakutana nao airport, tena international, sio da Songea, da Mwanza, yani da Dubai, hao ndo hivyo, unanielewa? Unatumia njia gani kuongeza rafiki mpya kwenye cycle yako?
Natumiaga vigezo vikubwa viwili.
Ndio.
Cha kwanza ni rafiki ambaye ana shida na mimi. Understand?
Shida.
Ana shida na mimi. Yaani kupitia mimi kuna sehemu atavuka.
Yes.
Kama vile mimi kipindi naanza kukua kuna watu nilikuwa na shida nao. You understand? Na shida na Majizo, na shida na Lamata ili nifike sehemu fulani.
Okay.
You understand? Kupitia ile shida wakaiona, wakanipa nafasi, leo niko hapa. Kwa hiyo naweza kutoa shukrani zangu kwa ukubwa kwa wao kwa sababu tayari mimi nimefika level fulani. Kwa hiyo mtu ambaye ana shida na mimi, ambaye anaona huyu nikimpa nafasi tutafika mahali positive, nampa nafasi. You understand? Anakuwa rafiki yangu. Na mcoach, tunakwenda kwa sababu ndani yetu kuna benefit.
Okay.
Kuna kitu tunakiona. Lakini rafiki wa pili ni mtu ambaye mimi nampenda.
Wewe tu mwenyewe binafsi.
Mimi nampenda. Sijali yeye ananipenda au vipi. Mimi nikiwa nampenda mtu, I'll make sure natengeneza mazingira yote yeye awe mtu positive, awe ni mtu ambaye ana positive energy. Tutafika sehemu. Kwa sababu big kwenye urafiki, ukitengeneza urafiki na mtu ambaye mnapendana, balaa. Mara nyingi utakuta marafiki ambao wanapendana, akiongezeka X5 katika sisi, sisi tutaanza ugomvi kwa sababu mimi na wewe nataka tuwe tu peke yetu. Mwingine akiongezeka, there's a way kama anakuja kuua urafiki wetu. Kwa hiyo sitaki mtu mwingine aongezeke. Lakini mimi nitampenda mimi rafiki peke yangu, it's easy kufanya chochote kile. You understand? Kwa hiyo mimi nina vigezo viwili. Cha kwanza, rafiki yangu ni mtu ambaye ana shida na mimi, ambayo sio shida kunitumia vibaya, in a good way tufike sehemu. Lakini kigezo cha pili ni mtu ambaye mimi nina mapenzi naye, I feel him ama I feel her, sababu urafiki ni hata mwanamke bwana, sio?
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndo sifa zangu kuu za kuongeza mtu kwenye maisha yangu.
Sawa. Kuna hawa vijana sasa wa mwaka 2000. Umekuwa ukiwazungumza sana, unanielewa? Sasa hivi wanaitwa vijana kizazi cha UTI.
Kizazi cha UTI.
We, hii inakupendeza hii unaona mtandaoni hii?
No. Na ndio maana nilitumia platform ya kipindi chetu cha Raha Uswahilini kuizungumza habari. Mimi siipendi. Kwa sababu gani sijui siipendi? Tuanze na UTI. UTI ni ugonjwa. Na chanzo cha ugonjwa wa UTI it's either vyooni, sawa, kupitia haja ndogo.
Yes.
Lakini pia chanzo kingine cha UTI ni kupitia ngono ambayo sio salama. Kwa hiyo huwezi kumuita mtu UTI kwa sababu chanzo chenyewe cha UTI sio chanzo kizuri. You understand? Na sisi binadamu wa Afrika tumefundishwa adabu na ustaarabu. Huwezi kumuita mtu UTI. Kwa hiyo kwanza mimi sipendi. Lakini ya pili, ukiangalia kizazi cha 2000 hichi ni mabinti fulani hivi, yani ni watu fulani hivi wamechangamka sana. Yani ni kwamba wakipewa tu fursa huko baadaye sisi tunaondoka, yani wana akili, wana energy, wajanja na nini. Kwa hiyo yani tusiwa crush. Tuwape nafasi ili tufike pale. Wewe sipendi, yani sio sawa.
Sasa kuna comment moja nilisoma inasema umekuwa unakitetea sana hiki kizazi.
Yes.
Au una mpango nacho?
Mimi mwenyewe ndoa ambayo niko nayo sasa hivi ni ndoa ya mwaka 2000.
Ya mwaka 2000.
Yani maana na binti mdogo mdogo, yani sio yale Mavancouver. Sasa hizi na
Ndio maana wewe unakuwa upo kwao sana.
Licha hivyo, lakini mimi ni baba. Understand, mimi ni baba. Nikiona mtu anasemwa, there's a way I feel bad. You understand? Itafika time mwaka 2040 mwanangu naye ataitwa kizazi cha 2010. Kama sisi sasa hivi hatutokanya ambao tupo kwenye nafasi za kukanya, maana yake baadaye kitu itakwenda ita adapt watu wengine. Kuna kitu kinaitwa adaptability. Generation ina adapt vitu. Kwa hiyo sisi ambao tupo kwenye hizi kamera tusipotumia nafasi hii kukanya baadhi ya vitu, vitakuja kuendelea kizazi na kizazi. Kwa ndio maana nakanya yani.
Kuna sehemu Shabraza niliwahi kusoma wanasema inawezekana sisi ndo tukawa kizazi cha mwisho cha kushuhudia baba bora na mama bora, kwa sababu yanaendelea tunayaona mitandaoni. Inaweza kuwa hiyo ni fact kweli kwamba sisi ndio kizazi cha mwisho.
100% naunga mkono
hiyo hoja. Kwa vigezo gani?
No doubt. Oh, vigezo kama vinne vitano.
Okay.
Nitavitaja. Sawa. Kigezo cha kwanza, mitandao ya kijamii, social media. Sawa. Social media tukiangalia vitu vilivyomo kule ni mziki, watu wanakunywa, watu wana vibe, hivyo trendings, challenges ambazo hazimfanyi mtu aende kwenye kilimo, aende kwenye biashara, aende kwenye kusoma. Ni mtu aende kwenye mziki, aende kwenye fashion. Hilo la kwanza. Hii mitandao ya kijamii. Lakini la pili ni mahusiano. Sawa? Mahusiano kwa maana ya kwamba hata wazee wetu saizi ambao wapo kwenye ndoa, ndoa zimekuwa zina vitu vingi sana. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiona ile changamoto pale ndani, wanategemea nini? Understand? Lakini pia la tatu, uchumi. Uchumi ulivyo sasa hivi kuna watu hawana hela. Hela imekuwa kidogo ngumu. Mtu yuko radhi afanye uhuni wote ili apate hela. Kwa hiyo kwa mantiki hii baadaye unaandaa generation moja mbaya sana. Kwa mantiki hii peke yake ya mtu kutafuta hela in any way.
Ya uchumi.
Na sio Tanzania tu, hiyo ni dunia nzima in general. Uchumi umekuwa kidogo una kasi sana. Kwa hiyo mtu yuko tayari apige, auue, afanyaje ili apate hela. Sasa maana yake huyu anakuwaje? Lakini la nne ni bad influence ambazo tunazo za sisi kwa sisi marafiki. Yaani one to one talk ama tunasema word of mouth ya rafiki kwa rafiki yenyewe pia sio positive. Yaani tukikaa mimi nawe saizi hatuzungumzii kilimo. Sawa? Saizi hatuzungumzii sijui siasa, hatuzungumzii sijui serikali, tutazungumzia nini mimi nawe? Sisi vijana. Singeli iko wapi? Sijui wapi leo kinawaka. Kwa hiyo maana yake unakuza nini hapo? You understand?
Correct.
Lakini cha mwisho cha tano, sasa hivi tumekuwa ni generation ambayo hatuna wazazi wanaowasema watoto ambao si watoto wao. Zamani sisi miaka yetu, mama wa jirani alikuwa na uhuru wa kunisema mimi na kunichapa mimi ili nikae sawa.
Kukanya.
In any way, sasa hivi tuna mageti makubwa ya CCTV camera. Mtoto wangu mimi muone anakuwa ndani tu, yuko na simu, TikTok, Instagram, anakuja kuwa a very bad kizazi. So for that case naungana na hiyo fact kwamba kizazi hichi ni cha mwisho kuwa na baba bora, mama bora. That's 100% true. Kwa hizi sifa zangu tano.
Sawa. Sheikh Abdulrazak, tumeona mitaani na kwenye mitandao watu wanashauriwa kuoa. Naelewa.
Wengine mapema kabisa miaka 18. Unaelewa? Hivi umri sahihi wa mwanaume kuoa ni umri gani?
Nitaigusia kwa engo mbili.
Ndio.
Engo ya kwanza, zamani na sasa. Zamani ilikuwa umri wowote mtu anaweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya maturity, aina ya generation tuliokuwa nayo ile kipindi kile na kadhalika. Lakini sasa hivi dunia ilivyo sasa hivi kiukweli, yani mimi binafsi naweza kusema umri sahihi wa mtu kuingia kwenye ndoa kuanzia 35. Kwa sababu gani?
Kwa hii generation.
Kwa hii generation. Kwa sababu gani? Akili. You understand? Kidogo inakuwa imekomaa. Lakini wanangu wale wa mwaka 2000 kile kizazi kile, hebu kwanza kitulie kwanza. Kisirush kuingia kwenye ndoa. Ndoa inataka subra sana. Ndoa inataka akili sana. Ndoa inataka obedience ya hali ya juu. Ndoa inataka uchamungu sana. Sasa ukiona hichi kizazi hichi akina Zua, akina nani, hatutoboi kwenye ndoa, yani ni mtihani.
Na mtu ambaye afahamu waupo tayari kwenye ndoa, utamu wa ndoa ni upi? Kahema.
Umeona hapa mimi nilipo hapa. Sasa hizi nina uhakika nikitaka massage napata nyumbani bure for free.
Ndio.
Sawa. Mimi sasa hizi bigi si nami kujinyoa. Sijui
Chali.
chali. Shwa shwa. You understand? Lakini hizo ni fantasy za ndoa, yani starehe za ndoa. Lakini vitu positive, unajua unakuwa na mtu ambaye unajua nina mwenzangu. Nimeumwa yuko pale. Na furaha yuko pale. Usiku na changamoto yote, someone is there for me. You understand? Lakini pia katika upande wa imani, tumeambiwa kuwa na ndoa inabeba nusu nzima dini ya mtu. Nusu nzima dini ya mtu ipo kwenye ndoa. Yes, kwa hiyo ndoa ina vitu vingi sana tu, tukisema tuvichambue hapa itakuwa ni sasa ni section nzima.
Ni mlolongo.
Lakini kwa uchache ni huo, ndoto ina eti ndoto tena. Ndoa ina raha zake bwana. So yes.
Sheikh Abdulrazak, una wafuasi karibu 300,000, unaelewa, na 30 na, lakini hujamfollow mtu huyo. Kwa nini?
Ile bwana nimeweka kwa sababu ya kibiashara. Siku mtu nitakayemfollow manake ni benki fulani tumeingia mikataba. You understand? Ama ni kampuni fulani tumeingia mikataba. Kwa maana ya kwamba watu watakao nifuata mimi wataona tu pale nimemfuata mtu mmoja tu. Ni nani? Ni benki fulani. Ni nani? Ni kampuni fulani. Kwa hiyo ile niliweka kwa sababu za kibiashara. Siku mtu tutaingia katika umesikia mimi labda ni brand ambassador wa kitu fulani, basi lazima pale itakuwa nimemfollow.
Kwa nini hujaifollow Jua Kali au hujamfollow Lamata? Kwa sababu ni mwigizaji wa
Sasa unajua kwenye Lamata ama Jua Kali, pale mimi kwangu si biashara, pale mimi ni nyumbani. You understand? Mimi Lamata ama Jua Kali as a whole, yani to me it's a family. Yani pale ni familia. Yani sichukulii tu kama biashara, kwa sababu katika ulimwengu wa sanaa mimi mama yangu, baba yangu kwenye sanaa ni Lamata. Kwa sababu kwa zamani mimi nilikuwa naigiza, lakini haikuwa kama sasa hivi. Tangu nimeingia kwenye Jua Kali kidogo kuna utofauti mkubwa sana, kiasi ambacho simchukulii ama sichukulii Jua Kali kama biashara tu. Unajua biashara kuna kipindi inaisha, lakini family haiishi.
Yes.
Kwa mfano kama pia hapa EFM sijafoa sababu this is a family thing, sio biashara tu. Mimi nazungumzia makampuni yale bana, mkataba miezi miwili, mwezi mmoja, yani papa milioni ngapi mia benki tumemalizana, nimemfollow. So ile nimeacha kwa sababu za kibiashara.
Hongera, umejaribu kuitetea vizuri.
Ndivyo.
Una hoja nzuri ambayo inaeleweka.
Ndivyo.
Tukae hapo kwenye Jua Kali. Ilikuwaje shekhe kwenye Jua Kali? Kwa nini umeingia kwenye Jua Kali? Lamata alikucheki vipi? Unaelewa? Na kwa nini uhusika ule? Kwa nini ukuwa hata kwa Jolmaster pale getini afa Jolmaster kaenda kwa, yani kwa nini pale ilikuwaje?
Okay, kuna vitu leo nitaficha, sitoviweka wazi sana, lakini
Ndio.
Lamata alinitafuta mwaka moja nusu nyuma, miaka miwili hivi. Mambo fresh, kwa vizuri vizuri. Bana, sawa, niko tayari. Njoo tuongee. Hakuja. Ukapita mwaka mzima, oh, kimya. Wallah mimi nikasahau ile habari. Siku moja nimekaa, akanicheki tena. Hello, mambo bana, sasa hivi fresh, sawa sawa.
Kimya miezi mitatu. Tu vipi? Bana, sasa hivi bana tuko serious kweli. Uko wapi? Niko nyumbani, nakuja. Kimya wiki. Unaona kana sasa kama hii, umeona kama namna gani vipi?
Mchezo eh.
Unaona? Siku hizi bana uko wapi? Nakuja leo leo.
Mm.
Sawa, ilikuwa Ramadhani nakumbuka ya mwaka huu.
Mm. Mm.
Akaja nyumbani. Tukakaa chini tukaongea, akanieleza ninachotakiwa kukifanya,
Mm.
karakta yangu
Mm.
na mambo mengine ya kibiashara na nini. Nikauliza tu nalipwaje mpunga wangu, kwa sababu hilo makoto yakoje?
Mm. Hiyo ndo la msingi.
Ai bwana, hizi namba ndio zikanishtua yani.
Ah.
Kwa mimi niko tayari.
Pasini.
Yani kwa kitabu yani kuna mpunga mmoja anachukua.
Eh,
Kwa hiyo nikamwambia fresh, nikampa namba ya account. Siku ya pili yake tu mpunga ukaingia. Nikaitwa kwa mafundi kule, nikapima pima nguo zote za kuvaa zile na nini, sababu pale una yani kila kitu una yani wewe unaingia wewe kama wewe tu.
eh.
Suti nini kishaandaliwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaonekana kwenye Jua Kali. Kwa nini nimekuwa pale kama Davis, kama mwanasheria? Director mwenyewe ndo jicho lake linakuwa linaona kwamba bana Big nikimweka sehemu fulani ana fit. Kwa hiyo nafikiri hilo jibu atajibu yeye kwamba kwa nini aliniona mimi nafaa kuwa Davis.
Lamata.
You understand?
Inshallah atakuja hapa.
Yeye nafikiri atakuwa na majibu sahihi. Yeah.
SHEIKH ABDULRAZACK, sisi mtandaoni tupo pia.
Yeah.
Tunaona yanayoendelea. Kwa nini mara zote wewe unakuwa hujibu yale yanayozungumzwa labda na mkeo? Unanielewa? Ama ndo tunasema wanaume tumeumbwa na kaba.
No. Mimi karakta yangu Chief, mimi sio mtu wa kujibishana na mwanamke.
Mm.
Ndio maana nimekuwa nikionekana mara nyingi naongelea wanawake, mwanamke amfanyie hivi, mwanamke atakiwa kufanya hivi.
Mm.
That's me. Mimi mwanamke hatujibishani. Lakini mwanaume tutabato. Lakini mwanamke mimi simjibu. Mwanamke mimi kazi yangu kumpa raha.
Mm.
Ameshindwa na raha zangu, tembea. Utajijua wewe na kelele zako. To me, you come have fun. Enjoy, enjoy. Enjoy ule raha. Ula la oh my, njoo zichukue. Lakini kule kuna kina Maya, kina ndio level zao.
Yeah.
Lakini mwanaume for me, ninachoamini, mwanaume huwezi kuargue na mwanamke.
Mm. Mm.
Ndio maana kelele nyingi za wanawake wote, huyo Marekani anayeniongelea kila siku anavyojua yeye, huyo man, sijibugi.
Mm. Mm.
Nilijibugi moja tu.
Mm.
Kipindi naumwa issue za moyo, ile wa Marekani nilivyonipost nimechafua leo siku gani, ndio nilijibu, maana unachokifanya hichi sio sawa. Sasa hizi mimi naumwa, sihitaji hizi vitu vya you know, hebu kidogo.
Mm. Pumzika.
So back to your question, mimi simjibu mwanamke. Mwanamke hajibiwi. Na hii muichukue, usimjibu mwanamke, unakuwa mwanamke pia na wewe.
Oh.
Sababu tutashindwa kutofautisha who is a man. You understand? Tukija hapa unabishana na mwanamke, mimi sasa mimi nitakuhoji, mwanaume sasa hapa ni nani? You understand?
Ah.
Shut up. Just make the action, yani your action should speak. Your mouth should shut. Let her talk. Yeah.
Noma. SHEIKH ABDULRAZACK, sisi pia vijana, mimi na ndugu yangu wa Kisa tunakutana pia na mabinti wengi, unaelewa? Either pia tunakuwa nao kwenye mahusiano kwa muda fulani, lakini tunashindwana kwa sababu ya vitu vingine, tunaacha tu nature take place, yani unanielewa eh? Nitajie aina tano ngumu za wanawake kuingia nao kwenye mahusiano.
Kwanza, mwanamke anayependa hela kupitiliza. Hela ameiweka mbele.
Uchumi.
Yaani huyo ni changamoto. Yaani tuwe wa kweli.
Mm.
Hata wewe hapo ulipo katika moyo wako unasema kwamba this is true.
Kweli mimi naungana na wewe.
Mwanamke aliyeweka, yes. Mwanamke aliyeweka mbele pesa, huyu mwanamke ni mgumu kuingia naye kwenye mahusiano, hakuna mfano.
Mm. Mm.
Huyo wa kwanza. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye mapenzi yake alishampa babake, kwamba my daddy, daddy, umempia kidogo daddy, umekaa nyumbani kidogo daddy.
Eh, eh,
You know, ni trick ya watu kuishi nao.
mm.
Yaani very very complicated, kwa sababu mapenzi yake yapo kwa nani?
Kwa babake.
Kwa baba. Wewe ni kama vile mwanaume wake wa pili.
Mm.
Mapenzi tayari yapo kwa mshua.
Mm.
Huyo wa pili. Lakini mwanamke wa tatu tunamuita animal party. Mwanamke ambaye viwanja vyote ndo maisha yake. Wavuvi camp, samaki samaki, dagaa dagaa, nyama nyama, ndizi ndizi, Tena anawajua ma DJs wote wakina Timba, wakina X5.
Kote yupo.
Yani utamwambia nini? Ndio viwa.
Anakwambia leo Ijumaa anapiga X5 hapa, kesho huyu anapiga kule.
Kesho kimewaka sehemu fulani. Huyu chef ni ngumu.
Mm.
Lakini mwanamke mwingine wa mwisho kwa leo, mwanamke ambaye anashindana na wanawake wenzake.
Mm. Mm.
Zuu leo ana wigi.
Mm.
Mume wangu na mimi nataka wigi kama la Zuu.
Mm.
Zuu kesho ana kiatu kikali, nataka kiatu kama cha hawa wanawake ni changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hao ndio wataja hapo, tricky, yani wanachanganya kwenye mahusiano.
Mm.
Lakini kila mtu na mtu wake.
Mm.
Huyu anaweza kaa kwako anachanganya, kwa mwingine ndo anayemtaka.
Mm. Mm.
You understand?
Mm.
Mfano kama mimi ningekuwa labda ni DJ, ningempenda mwanamke ambaye anapenda club kwa sababu nitakuwa naye wapi?
Mm.
You understand? Kwa hiyo mbaya kwangu, kwa mwingine ni lakini in general hawa wanawake leo ni changamoto ambao nimewataja sasa hivi.
Mm. Nzuri. Mm.
Yeah.
Kuna rafiki yangu mmoja ni msanii anaitwa Rapcha, aliwahi kusema ndoa za kudumu zilibaki kwenye cassette. Unaelewa eh? Siku hizi ndoa zinavunjika zaidi ya glass. Unaelewa? Inaweza kawa simu ni chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika.
Yes. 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 Simu ni chanzo kikubwa.
Mm.
Kikubwa sana za ndoa zetu sasa hivi nyingi kuvunjika. True.
Mm.
True. Sina sababu ya msingi, sijafanyia sana research ya habari, lakini takwimu tu za mtaani tunazoongea nayo, fulani ana ndoa, fulani ana ndoa, tukizungumza tu sisi wanandoa kadhaa tunasikia tu kwamba kuna namna simu imehusika ugomvi wa jana, ugomvi wa juzi.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
You understand? Sina takwimu kamili za research official, lakini mimi nakaa mtaani, mimi nina marafiki, mimi nina ndugu.
Yes. Mm. Yes.
Ukisikiliza magomvi yetu mengi, unakuja kugundua kuna namna simu imehusika, kuna namna nimeona message yake, kuna namna nimeona hivi.
Mm. Mm.
Hata kuna nyimbo imewahi kutungwa kabisa kubwa ndefu ya Mini na Lina kipindi kile ya simu.
Mm. Mm.
Nafikiri kipindi hicho bado haupo.
Du.
Hiyo nyimbo sio inaitwaje bwana, nimesahau, lakini chanzo no, ni Barnaba na Lina.
Ni Barnaba na Lina. Eh.
Chanzo ni nini? Simu. So what? Yes. Asilimia kubwa simu zinachangia kuua mahusiano, kuua ndoa and everything.
Nilikugusia pale kwenye mitandao, haya yanayozungumzwa yalishawahi kushusha uaminifu kwa baadhi labda ya wateja wako?
Yes. Maneno fulani hivi yale kipindi kile kwenye mitandao yalitikisa brand yangu ya utibabu pale ofisini na brand yangu ya ushehe katika namna zetu za kiimani.
Mm. Mm.
Zile kelele zilikuwa zinatikisa sana.
Mm.
Understand? Kwa sababu mtu yuko mtaani anasoma, hanijui mimi in person, na anayeandika anaandika akiwa na anaaminisha umma kwamba ni kweli, hali ya kuwa na chuki zake tu za mapenzi, tumevurugana, anaamua kuongea anachokiongea katika mfumo ule, watu kule wanapokea kama ni kweli.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna namna iliniumbisha sana katika kazi, lakini bahati nzuri ni kwamba kwa sababu mengi hayakuwa ya ukweli, kwa hiyo back on track, back on track, vitu vinakwenda.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa nini ndoa yako iliamua iwe ya kimya?
Ndoa yangu ipo sasa tena moja hapo.
Hiyo ya mtoto wa 2000 yani.
Low life, it's a very peaceful life.
Mm.
Low key life, it's a very peaceful life.
Mm.
Alafu pia nimeoa binti mmoja mzuri sana. Nikimexpose itakuwa balaa. Kuna watu wanajua peace yangu ilivyo pale nyumbani. Noma.
Eh.
Naomba simu yangu, naomba simu yangu nionyeshe kitu.
Kweli?
Dunia ilivyo.
Eh.
Tukisema tumuexpose huyu, tunakuja kuibiwa yani. Kesho nashukuru tunashangaa tu pa.
Awe pia ni muoga wa kuibiwa.
Dunia ina mengi.
Eh.
Sio mbaya kwa mimi, nashukuru napoa hapo. Yaani kwa mimi hapa,
Kweli mtu shehe.
kwa mimi hapa na
Tu hadithi zinaeleza. Unaelewa? So hadithi na sio lazima utazame hivi vitu, ila ni mara nyingi tunashauriwa tuangalie hivi vitu. Cha kwanza mali, utaka kuoa. Cha pili dini yake, uzuri na koo yake. Unanielewa? Uona ulitumia vigezo gani hapa?
Uzuri.
Basi sio mali na sio
Basi. No. Mimi saizi nataka mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri yani, mwanamke fulani hivi Mwarabu, yani kuna vitu nikiona mimi saizi sipindui.
Na nitaoa mwingine watatu wanne, mimi of course siwezi kukaa na mtu mmoja. Lakini kigezo changu sasa hivi ni kuangalia ni uzuri. Mambo ya ukoo, mali na dini tutatengenezana. Kama kwenye dini mimi hapa ndo elimu ilipo. Tutakaa tutasomeshana tu, utanyoka. Kwenye ukoo wako ubaki nao mwenyewe. Japo Mtume akasema tuviangalie, lakini wewe baki navyo mwenyewe. You understand? Lakini my biggest character naangalia kwa mtu, the beautiness.
Uzuri.
Unaonekanaje? Hebu niambie ukoje bwana? Tukitembea inakuwaje? Lakini pia unanizalia nini? Mtoto wangu anakuwaje kupitia wewe? Sasa hivyo vitu mimi kwangu naviangalia sana.
Shekhe, mwanamke hali analishwa,
Mwanamke haogi, anaogeshwa, analazwa.
anaogeshwa shekhe. Mwanamke halali analazwa.
Mwanamke acheki, anachekeshwa.
Wewe tumefikizo gani hivi? Mbona yani mbona kama tukuelewi yani vijana. Vijana tukuelewi yani.
Hizi ni falsafa za kumtuliza mwanamke akuone wewe ndo mwanaume pekee, wengine wote mie yusho. You understand? Mwanamke anapenda uongo.
Kuongopewa.
Yaani mdanganyi in a good way. You understand? Eh? Mwanamke anapenda kusikia maneno mazuri mazuri. Kwa hiyo hizi ni falsafa tu za kuwatuliza watoto. Mwanamke haogi, lakini ikiwalisia jitu kubwa kama ile siwezi kuliogesha. Bonge la dude. Sio kila siku. You understand? Hiyo mikono yenyewe itauma yani. Bonge la mtu.
Eti halali analazwa.
Sasa mtu kama unamlala.
Mimi niko saa 8 na shoot nashindwa kulala mpaka nijaribu kukula shekhe.
So ni falsafa, you understand? Falsafa maana yake zitumike when necessary. Ndio maana ya falsafa. Yaani tuzitumie pale zinapobidi. Kwamba kuna vita hapa, tutumie falsafa kutuliza hii vita. Kwa hiyo hawa ili watulie, unapeleka hivyo vitu. Mwanamke ajikuni, mwanamke anakunwa. Mwanamke ajichani, mwanamke anachanwa.
Sheikh Abdulrazak, wewe weekend ukikaa nyumbani ratiba yako inakuwaje?
Mimi bwana, nikiwa nyumbani asubuhi mapema, cha kwanza lazima nifanye mazoezi. Mimi ni mtu wa tizi sana. Yaani hiyo ndo ratiba yangu kubwa. Na pale kwangu utaona kuna vifaa vyote vya mazoezi. Yaani ni gym kabisa, ina kila kitu. Kwa hiyo baada ya gym pale lazima nikae kwenye mswala masaa mawili. Yaani hiyo lazima kila siku kwenye maisha yangu. Na ndio maana mimi baadhi ya sehemu ni mweupe, lakini baadhi ya sehemu ni mweusi sana na sugu. Hii sehemu na hii hapa, yani kuna sehemu zinazokaa sana kwa ajili ya ibada hizi mpaka zimeota, Yani zimekomaa fulani.
Sugu. Zina uweusi.
Yani zina ile, I don't know, kwa sababu ya kukaa. Kwa hiyo asubuhi mimi lazima nipige masaa mawili. Nikae. Hasbunallahu ni'mal wakil mara 500, istighfar 500, swala za Mtume 500, ndo niinuke niende kwenye vitu vingine. Lakini ratiba nyingine ambayo lazima ifanyike kila wiki ni sauna.
Sauna.
Mimi napenda kwenda kwenye mvuke ule moto.
Toa taka mwili.
Kutoa taka mwili zile. Zile nzuri hata kiafya, issue za moyo, sijui maradhi, vitu gani. Mimi kwa China kule Masaki mpaka washanizoea. Nikifika saa 5 unajua mwamba huyo. Napiga zangu joto, baada ya hapo vitu vingine vinakuja automatically. Yaani sina ratiba kusema kwamba lazima sasa baada ya hapo, hapana, yani zinakuwa ambayo iko mbele yangu tunaishoot.
Sheikh Abdulrazak, mi nikushukuru kwa muda wako. Asante kwa kufika. Tumekuwa na maongezi mazuri. Na imani kuna watu wengi watafaidika na haya maongezi yetu. Sasa nikuchape ile swali au nikuache kwa heshima? Mimi nafikiri nikuache.
Tuende nalo. Nitashukuru.
Nafikiri nikuache, lakini mimi na timu yangu yote tunavalishwa na Sharobaro wa Instagram, lakini viatu tunapata kwa fundi miguu Kariakoo.
Okay. Fundi miguu.
Yes. Kwa hiyo mimi nitakuletea pair moja. Unavaa namba ngapi?
Mimi bwana navaa namba 41.
Lakini nakuona sana huko too official yani.
Mimi mtu fulani hivi official official yani, unajua.
Hizi raba zaba zetu za vijana.
Navaa nikiwa na Ana. Nikienda kumchanganya Ana, huwa navaa natupia hivyo vitu kule.
Basi mimi nitakuletea namba ngapi?
41.
Nitakuletea Sheikh kama zawadi.
Imepita hiyo, imepita.
Asante kaka.
Nashukuru sana.